Binafsi nadhani fullbacks wa Simba ndio wakupewa credit kwa kinachofanyika, kwa sababu kama umetazama vizuri magoli mawili yametengenezwa na fullback ambaye ni Shomari Kapombe, lakini Ateba amekosa chances mbili ambazo alipewa na Mohamed Hussein Zimbwe.
Mm. Mm.
Yaani fullbacks wa Simba muda wote timu ikiwa juu nao wapo juu, kwenye box nao wapo.
No.
Kwa hiyo nilishai kuzungumza hata contribution yao. Sasa hivi wanamzungumzia Kapombe magoli matatu akitokea nafasi ya fullback. Nadhani Mohamed Hussein kwenye ligi ana goli moja. Assist ndo kibao, leo Shomari katoa mbili. Kwa hiyo X factor ambayo iliamua mchezo pia ni flank za Simba. Yaani ilikuwa ni ngumu kujua unamkaba nani kwa sababu fullbacks muda wote wapo juu, ndani ya box kuna wawili, kuna viungo wengine washambuliaji wapo nyuma wawili. Ilikuwa inawasumbua sana Prisons. Na kiujumla overall Simba ndo walikuwa better team kwenye mchezo dhidi ya Prisons leo.
Mm. Okay, inawezekana leo Elie Mpanzu kufungua akaunti yake ya mabao ndani ya Simba sasa, pengine tunaweza kuona zaidi ya kile ambacho unasema kwamba demand, wengi walikuwa na demand kuona zaidi ya kile ambacho alikuwa anakifanya cha kutengeneza nafasi, kuvuruga safu ya ulinzi timu pinzani. Watu wanasema mpira wa kisasa ukifanya yote bila kuweka mpira kambani kazi bure. Ameanza kuweka kambani, inamuongezea hali ya kujiamini zaidi.
Inamuongezea hali ya kujiamini zaidi kwa sababu ndo goli lake la kwanza, lakini kila kitu ambacho alikuwa anakifanya Elie Mpanzu alikuwa anafanya kwa usahihi, kama ni dribbling, kama ni passing, kama kutafuta space kwa ajili ya kutafuta nafasi kuwapa wenzake mipira, alikuwa yupo on point. Ikawa ni swala tu la yeye kufunga.
Oh yeah.
Na hii perception ya assist na magoli ni muhimu kuizingatia, lakini nadhani hata jana nilizungumza. Kwa mfano Simba kipindi anamuongezea mkataba Kibu, alikuwa akafunga goli moja, unakumbuka?
Sahi, sahi.
Sasa kwa mchezaji kama Elie Mpanzu nafasi ya kufunga anayo kwa sababu anacheza kwenye timu ambayo muda wote inashambulia, wachezaji waliomzunguka ni wazuri, lakini sio limit ya kumpima. Yaani kwa mtu ambaye anafahamu mpira, angalia vitu vingine, angalia movement zake.
Oh yeah.
Kwa mfano leo X factor nyingine kwa Elie Mpanzu ni kwamba Jean Charles Ahoua kwenye game kwa asilimia kubwa alikuwa kimya. Yaani ukitoa goli ambao alifunga alikuwa very quiet. Jean Charles ndo playmaker wa Simba. Lakini kama ulikuwa unaangalia mpira kwa umakini, mchezaji ambaye alikuwa anafanya magic alikuwa ni Elie Mpanzu, especially first half. Hata magoli yale ambayo yamepatikana, kuna pass moja nadhani ilitoka kwa Eli ndio ikaenda kwa Shomari, Shomari akaingiza ndani. Ni mchezaji wa namna hiyo, yani mchezaji ambaye una uwezo wa kumbebesha timu majukumu ya kutengeneza nafasi na akatengeneza na timu ikafunguka. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye kumtazama kwa engo hiyo pia. Magoli na assist, mimi binafsi haitakuwa kiwango cha kumpima Elie Mpanzu kwa sababu so far naamini katika wachezaji top 5 ama top 10 ambao wapo kwenye ligi kuu Tanzania bara kwa viwango, quality na talent, Eli yupo kwenye hiyo list. Hizo takwimu mimi sihitaji kuja kuthibitisha kwa sababu anachokifanya uwanjani nakiona.
Oh yeah. Watu washaanza kuuliza bwana, mchezaji wetu tulimsajili dirisha dogo, tunamuona uwanjani. Yule wa kwenu ambaye amemsajili yuko wapi?
Watu au wewe, watu au wewe.
Watu wadau wanauliza bwana, sisi tulimchukua dirisha dogo tunamuona, yes.
Ah, nini mdau DM, mdau DM.
Yule wa kwenu mmemficha wapi?
Nini so amesema mwalimu aliondoka Ramovic amesema yani level fitness yake, fitness level yake ipo chini sana.
Ikanga Lombo.
Kuna sababu pia inasambaa kwenye mitandao, vijio vya kidijitali,
Inabidi
Kwamba
signing fee.
sio rasmi lakini.
Sio rasmi lakini habari ambazo zinazagaa.
imefanyaje?
Anasubiri apewe akamilishe signing fee yake ndo atwake.
Bwana
Sasa utakamilisha usajili kabla nini?
Sasa si makubaliano master.
Okay, yani acheze kwa sababu hajapewa mzigo kamili.
Wanaogomaga
Huo ni mzigo wenyewe wa Kongo, wanataka shilingi ngapi wale kuja Bongo hapo?
Bongo kuna hela kaka.
Amna, yani wanataka shilingi ngapi wa Bongo mpaka watu wakwame kwa sasa?
Kama akwami, kwa nini watu wanadai?
Nani anayedai?
Wangapi wanadai? Tuna barua kila siku hapa zinakuja.
Kwa mfano
bwana, hizo stories za vijiweni bwana.
anayedai nani? Hizo vijiweni bana wewe.
Bwana, hii ni Sports Extra Clouds FM.
Wanadai wanaenda FIFA huko.
Wao ndio wao wanakwambia wanadai.
Wanadai wanaenda FIFA baada ya kuvunjiwa mikataba.
Lakini si wanadai afu wanadai nini?
Wanadai ile baada ya kuvunjiwa, lakini sio kusajiliwa.
Wanachodai wanadai afu wanadai nini? Si signing fee? Au wanajali nini?
Ebu
Wale wachezaji wa 10% wale.
Yaani wewe unasema kwamba ile timu inawezekana wanalipa on time, au wangekuwa wanalipa on time wangekuwa wanadaiwa.
Yani wale wachezaji sijasema on time. Ila nimesemaje
Sasa kwa nini nakataa kama huyu inawezekana pia hiyo sababu ipo.
kene wa Kongo wanataka shilingi ngapi kuja hapa? Dini yao hilo moja.
Sasa si makubaliano binafsi.
Ila so kuna hii percent
hii pasi Master Tindwa na
10%.